Mambo vipi? Bana huyu hapa ni Elia Samson Samuel. Bana nashukuru sana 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 siku ya leo tena tumeweza kuwa pamoja. Ni muda kidogo hatujaweza kuwa pamoja. Aa, kwa muda wote nashukuru. Nilielekea Dodoma kwenye mkutano mkuu tarehe 7 na tarehe 8 nilikuwa Dodoma na mkutano ulienda vizuri kabisa kabisa kabisa. Tumempata mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu mwenyekiti Mwinyi wa Zanzibar, lakini pamoja na makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara tukawapata wote. Nashukuru sana wajumbe, tukawapata pia na waneki. Wajumbe wamefanya kazi nzuri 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 kabisa bana, kongole kwenu wajumbe. Aa, nashukuru sana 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 sana. Najua kwamba wenda mlikuwa mmeshanimisi, mmetumisi, tuendelee na mjadala wetu kama kawaida, lakini sasa tunaendelea au vipi? Ehe. Kama mara ya mwisho nilisema kwamba nilizungumzia kwamba leo tutakuja tutajadili vizuri kabisa kabisa kuhusiana na swala la kilimo. Mara kwanza tulisummarize, yani tulisummarize tu bwana, unaweza ukafanya ukafanya fanya hivi, lakini leo nimekuja na kidogo mpango mzuri kwamba tunafanyeje sasa ili tuende tukalime sasa. Kama kawaida na hashtag yetu ambayo tunasema kwamba kataa kuwa kibarua ndani ya nchi yako, vijana twendeni tukalime. Na mama ameshatoa hela, mama yetu anatupenda sana na kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan anakupenda sana, anatupenda sana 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 vijana sana. Tunaendelea sasa. Tunaweza tukajiuliza sasa vitu gani vya kuzingatia tunapoingia kwenye kilimo. Umeelewa? Yawezekana tukafundishana ndio tukaenda sawa, lakini unajua kila kitu kinaanza na mchoro. Hata nyumba inaanza na kuchora mchoro. Unaona kwamba hii mchoro dirisha litakaa hapa, litakuwa na ukubwa kiasi gani, mabati yatakuwa mangapi, yani ramani yake pamoja na BOQ. Umeelewa? Kwa hiyo unavyoenda unavyoingia site unajua kabisa mimi naenda kwa staili gani. Umeelewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia au cha kuzingatia kabisa tunapoingia kwenye kilimo ni kwanza kabisa ni wazo. Tunaanza na wazo letu bwana, sisi wazo letu tunaenda kulima. Wazo kabisa limeanza, tunaenda kulima. Umeona? Kishaanza kuwaza wazo tunaweza kulima, mnakuja sasa tunawaza sasa zao gani tunaenda kulima. Katika mazao tunafikiria sasa sisi zao lipi hapa ndani ya nchi yetu ambalo linahitajika. Kuna mazao ya kibiashara na mazao ya chakula. Sasa unaweza tukajiangalia sasa sisi tu, au mkajiangalia ni nyinyi kwamba sisi tunaweza tukafanya tukalima kilimo gani, kilimo kipi ambacho kitatulipa, aidha soko lake lipo ndani ya nchi au lipo nje ya nchi, na tutatumia muda gani? Mnafikiria sasa zao gani? Kwa mfano kama hapo mimi nashauri sana tulime mazao ya chakula kulingana na nchi yetu kukosekana kwa chakula, tunaagiza mafuta na bidhaa zingine nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo kishatoka hapo kwenye zao gani unalotaka kulima, unakuja kufuata sasa kwamba tumeshachagua bwana zao letu tunataka kulima alizeti au tunataka kulima michikichi, umeelewa? Au tunataka kulima mazao yote ambayo tumekuja chagua. Kwa hiyo kisha tunakuja sasa kwenye mbegu gani bora, mbolea zipi tutakayotumia, na pia madawa tutumie madawa yapi? Unajua kwamba kilimo kinahitaji mbolea, kinahitaji mbegu, lakini pia madawa kwa ajili ya kumwagilizia wadudu wasiweze kutafuna mazao hayo. Naelewa. Kwa hiyo tunakuja sasa kwenye mbegu, tunafanya utafiti haya nani, tunalima zao letu la alizeti au tunaenda kulima michikichi, tunachakata hapa sasa bwana, hapa tukilima alizeti itatupa matokeo ndani ya muda mfupi, lakini michikichi itatupa matokeo ndani ya muda mrefu. Kwa hiyo tutasema bwana, tunaendelea na alizeti. Na katika alizeti pia kuna mbegu nzuri, mbegu ambazo ni fupi, kuna mbegu ndefu, kuna mbegu zinazozaa zaidi, kuna mbegu ambazo hivyo. Tunafanya utafiti, tunajihakikishia kwamba sisi bwana, kwenye kilimo cha alizeti tutatumia mbegu hii hapa. Tukitoka kwenye mbegu tunakuja kwenye mbolea, kwamba sasa ili mazao yetu tunalima ndio alizeti, alizeti inataka mbolea, tutatumia mbolea ipi? Mbolea ipi nzuri? Kwa hiyo tunaanza tunawaza, tunafanya utafiti, tutatumia mbolea gani nzuri na tutaipata kwa wakati. Kitu kimoja kwenye mbolea hapa ni sehemu kubwa sana ambayo wakulima huwa sometimes wanalalamika, bwana, tumecheleweshewa mbolea, tumecheleweshewa nini. Lakini ukifikiria kwamba mbolea Hawa wakulima muda mwingine wanakaa karibu na mifugo. Mbolea nzuri ni mbolea ya samadi ya ng'ombe. Unaona, mbolea ya samadi ya ng'ombe, lakini pia na kuku, sababu hizi zote mbolea ya wanyama huwa inakuwa ni nzuri kwenye mazao, sababu kwanza yenyewe haina asidi nyingi, lakini pia inazalisha nitrojeni nyingi, pia ina phosphorus na potassium. Kwa hivi hii katika samadi ya wanyama hivi vyote vinapatikana. Na samadi ya wanyama ina advantage kwamba ina uwezo wa kuhifadhi unyevu unyevu ndani ya udongo. Kwa hiyo kwenye upande wa mbolea hapa tunaweza tusipate tabu sana, lakini pia kwenye mbolea hapa inabidi nchi kama nchi tuwe makini pia kwenye hizi mbolea, kwa sababu tunaletewa mbolea kutoka nje, hatuna garanti kwamba ile mbolea, je, inawezekana ikaunguza ile ardhi yetu ndani ya miaka 20 ijayo tukakosa sehemu nzuri ya kilimo, sababu sehemu zote ambazo tunakuwa tunalima, unakuta mazao ya stawi yanakufa, sababu ile ardhi tayari ishaharibika kwa zile mbolea. Kwa hiyo lazima tujihakikishie pia kwenye hizi mbolea tunazoagiza, je, zinafaa? Lakini hizi mbolea tunavyoagiza ni zinakuja kibiashara, sababu mfanyabiashara kawaida yake ni kwamba anataka akuuzie kila siku, anatengeneza mazingira ya kukuuzia kila siku. Kwa hiyo hapa kwenye mbolea pia inabidi tuwe makini sana, na mimi nawashauri ndugu zanguni, tutumieni samadi za wanyama au kuku, zinafaa sana kwenye kuweza kuweka kwenye mashamba yetu. Kwa mfano kama Vingunguti pale kuna kiwanda cha nyama cha machinjio, si ndio? Yale machinjio pale panapatikana samadi nyingi sana nzuri, lakini matokeo yake ile samadi tunapeleka wapi? Tunaisukumia mtoni, inachafua mazingira, watu wananukiwa. Lakini ile samadi pale tungejenga kiwanda cha tungeweka machinjio pembeni, tungeweka kiwanda cha mbolea. Kwa hiyo tungekuwa tunaweza tukajihudumia kwenye upande wa mbolea. Tunaweza tukaona kwenye mbolea kwamba kuna kimchakato hapo kingi kingi, lakini mimi nawashauri ndugu zangu, ni vizuri tutumie samadi za wanyama au kuku. Tunakuja kwenye upande wa madawa, tunajiuliza sasa madawa yapi ni mazuri? Sio kila madawa ni mazuri kwa ajili ya kuweza kutumia kwenye kilimo. Yawezekana tunajua kabisa kwamba wafanyabiashara, unajua kisa kuja kitu biashara bwana, biashara ni biashara. Inawezekana dawa imekuja ni nzuri, mfanyabiashara kaichakachua na maji, ajali kwamba we kule itakuja kutokeaje, umeelewa? Kwa tutaangalia kwenye pia tutapata wapi madawa mazuri tutakayotumia kumwagilia kwenye mimea yetu, kwenye kilimo chetu, kwenye mashamba yetu, ili tuweze kupata mazao yetu yaliyo bora na mengi zaidi. Tukishatoka hapo kwenye sehemu ya tatu, basi tunaenda sehemu ya nne, ni eneo la kilimo. Tunaangalia bwana, sisi eneo letu tumeshachakata mbegu, tumeshachakata kichwani za ugani, tumeshapata mbegu, mbolea. Tunajiuliza sasa eneo lipi tunaenda kuwekeza kilimo chetu? Unaona? Aidha sasa hapo tunaweza kusema tunaenda kuwekeza mkoa fulani, tunaenda kuwekeza Morogoro, tunaenda kuwekeza sehemu, tutachagua sehemu yote ambayo tunaweza kuwekeza ina advantage. Lakini tukishachagua ile sehemu tunakuja kuangalia sasa, je, ile sehemu ina advantage gani, ina faida gani? Endapo mvua itakuwa haipo tutafanyeje? Umeelewa? Kwa hiyo tutaangalia sasa ile mikoa ambayo itatufaa kwa ajili ya kuweza kuwekeza. Sasa mimi nashauri tuwekeze kwenye mikoa ambayo ina maziwa makuu. Tuna uhakika wa kuweza kuvuna mwaka mzima, sio kubahatisha, ni tunavuna mwaka mzima. Tukishatoka hapo tunakuja kwenye hatua ya tano, vifaa vya kilimo. Hapa sasa ndo sehemu nzuri kabisa ya kuweza kufikiria kwamba hapa tunawekeza wapi, tunachukua vifaa gani vizuri vya kilimo. Je, tutalima kwa jembe la mkono au tutatumia trekta? Umeelewa? Kwa hapa tutachagua, tutakaa, tutachakata, tutachagua, bwana tumeamua tutumie trekta. Umeelewa? Trekta litalima kwa haraka zaidi, lakini pia litalima kulingana na zile nini vipimo vyetu maalum, kwamba lile jembe linavyokata tunataka kipimo chetu kiwe ni sentimita ngapi, kiwe ni inchi ngapi na nini na nini, tutapata kupitia trekta. Kwa hiyo tuna suggest ndugu zangu, tuende kwenye kilimo cha kisasa tutumie nini? Matrekta. Ukishatoka hapo tunakuja eneo la sita, kwamba eneo la kuhifadhia mazao. Sasa tumeshaweka pointi zetu, tumeshakubali, tushapata mbegu, tushapata vifaa vya kilimo, eneo tunavihifadhi wapi endapo tutaweza kuvuna mazao yetu. Kwa hilo ni jambo jingine tunawaza sasa kwamba Tutajenga ghala la kuwekea mazao yetu, sababu wakati tunapanga hii plan yetu lazima tunavyotafuta eneo tunatafuta eneo tumeshapanga kwamba tutatafuta eneo la heka ngapi.